Course, ukiwaangalia wachezaji wote ambao wametambulishwa watatu kwa mpigo, mapigo matatu matakatifu unaweza ukasema, kwa sababu Young Africans kupitia Ali Shabani Kamwe aliwahi kusema kwamba usajili wa msimu huu utakuwa kama kifo, yani surprise. Watu watashtuka, he, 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 kila mmoja atafanya he. Na ndicho ambacho kimeweza kuonekana. Na kuna baadhi ya watu katika usajili huu hususan wanayanga wanasonya, yani wanasonya sonya. Kuna vitu ambavyo wao walivitarajia alafu havijaja hivyo, wameleta vitu vingine. Na hii ni kanuni ya kimungu kwamba wakati mwingine Mungu hakupi unachokihitaji bali anakupa unachostahili. Kwa inawezekana wanayanga walihitaji jambo fulani, lakini engineer akasema hamustahili jambo hilo, mnastahili jambo lingine. Na watu ambao wataweza kubeza usajili huu, engineer na maswali mengi ya kuwauliza. Kama nyinyi mnabeza usajili huu ambao umeweza kufanyika, nani alimjua Maxi Mpia Nzengeli, Baba Paroko? Nani aliwahi kumjua kwamba before Maxi Mpia Nzengeli ni what a player? Nani aliweza kumjua Maxi Mpia Nzengeli? Jibu la msingi ni kwamba hakuna ambaye aliwahi kumjua Maxi Mpia Nzengeli, lakini leo hii ndio engine ya timu na ndio anaimbwa. Na nani alimleta? Hersi Said engineer. Umeelewa vizuri? Nani ambaye alimjua Fiston Kalala Mayele? Alimjua katika kusema kwamba Young Africans inawezekana akawa ndio mshambuliaji tegemeo ndani ya Young Africans. Anakuja ndani ya Young Africans akiwa kama backup forward, akiwa amewekwa namba 1 Heritier Ebeneza Makambo, alafu yeye akiwa kama sehemu ya namba 2 kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Anakwenda kupewa nafasi ya kwanza kwenye ngao ya jamii dhidi ya Simba. Inapigwa long range kutoka kwa Djigui Diarra, inakwenda kwa Faridi Musa Maliki. Faridi Musa Maliki ana chip in, anapiga pasi kwenda kwa Kalala Mayele, anaubetua mpira unaingia kimaridadi golini. Toka hapo watu wanaanza kujifunza pa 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 pa, alafu wakatikisika, alafu wakamaliza. Toka hapo ikawa ni mitikisiko kwa kwenda mbele, watu wametetema sana, na ndio kawa mwanzo wa kufunguliwa Fiston Kalala Mayele. Anaondoka Young Africans Fiston Kalala Mayele akiwa top scorer wa CAF Confederation, Yanga ikiwa imecheza finali pale nchini Algeria. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kama waliweza kuletewa maplayer ambao mpaka leo hii unasema what a player, Maxi Mpia Nzengeli, unamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele ambao wana Yanga hawakuwahi kutegemea na walifanya makubwa. Kwa nini washindwe kuamini kwa mtu kama Sheikh Ibrahima Toure, raia kutoka pale Ufaransa, ya wanasema giant mwenye miraba minne. Miraba minne maana yake ni kwamba mtu ambaye limeenda juu limekamilika. Height yake ni mita 1.8. Height ya kutosha sana hii. Na mabeki wengi wanakuwa wanaogopa sana kukutana na maforward wa aina hii warefu, kwa sababu ukitaka kujua kwamba mabeki wengi wanaogopa kukutana na watu kama hao, muulize Ibra Bacca dhidi ya Kitambala Bola kilichomtokea katika ngao, katika mechi ya CRDB Federation. Anafanya makosa, Kitambala anakwenda na win mpira, anakwenda kufunga. Tukio kama lile hawezi kulifanya mtu kama Sopu. Tukio kama lile hawezi kufanya mtu ambaye height yake iko chini. Lazima ufanye mtu ambaye height iko juu dhidi ya Ibra Bacca, kwa sababu Ibra Bacca nayo height yake imeenda juu. Kwa hiyo mabeki wengi huwa wanakuwa hawapo comfortable wanapopambana na mshambuliaji mwenye height kubwa. Kwa hiyo Sheikh Ibrahima Toure ni moja ya striker ambaye inawezekana akaja kutengeneza ramani ya tofauti sana ndani ya Young Africans. Ukiangalia yeye amezaliwa mwaka 1996. Umri wake ni miaka 29. Umeelewa vizuri? Unaweza ukasema kwamba huyu hata akija Tanzania huenda akaja kupambana kutengeneza profile kwa ajili ya kwenda kutengeneza nafasi ya kwenda mbele zaidi kwa nchi za Afrika, aidha kaskazini au kusini mwa Afrika. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona kwamba ukimpa miaka mitatu mbele, ni mchezaji ambaye anaelekea kwenda kumaliza. Ni age ambaye anakwenda kukimbilia kwa kina Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande huo Young Africans wanasema kwamba huyu anaweza akaja kwa ajili ya kuja kutengeneza kitu. Kuna wakina Chuga Boy ambao ukiangalia watoto wa miaka 24, umeelewa vizuri, wakiangalia wakubwa zao kama hawa wanakwenda kujifunza kitu. Wakina Hussein Juma, umeona eh? Wakija wakiona watu kama hawa wanakwenda kujifunza, kwa sababu Hussein Juma ni namba 9, unajua eh?
Katokea pale Mashujaa. Kwa hiyo anapokuwa na braza pale juu anaweza kwamba bwana nina braza au mimi miaka 19 nitajifunza kwa bro. Kwa hiyo ina maana kwamba wanatengeneza combination ambayo itakwenda kuleta kitu kikubwa sana ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wangu ukiniambia nimzungumzie Sheikh Ibrahim Toure, nitakwambia what a player. Sio what a player, what a player. Umeelewa vizuri kwamba ni mshambuliaji ambaye kwanza kwa asili sio Mwafrika, ni raia kutokea pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo Young Africans ukitaka kuielezea vizuri, sema usajili huu wamehusisha mzungu, wana mzungu ndani ya kikosi cha Young Africans, mzungu typical. Umeelewa vizuri? Amecheza vilabu vingi sana pale nchini Ufaransa, lakini Young Africans wamekwenda kumtoa Saudia akiwa top scorer, ametupia magoli 20 ndani ya ligi ya Saudia. Ukiangalia Saudi Arabia, kitu ambacho unakwenda kukitofautisha na Tanzania, utaenda kusema kwamba uwekezaji uliopo ndani ya Saudi Arabia ni uwekezaji mkubwa sana katika soka, na ukubwa wa uwekezaji ndo unapima ukubwa wa ligi. Kwa hiyo ukiangalia kwamba Young Africans kwa sasa wameamua kufanya jambo kubwa sana, na ukiangalia ndani ya Yanga kwa sasa wana project ya Yanga School Soccer. Kwa hiyo lazima wachukue material ambayo kwenye senior team ina reflect na project waliokuwa nayo, na ndio maana unakuja kuona kwamba Ibrahim Toure ameweza kuhusishwa katika usajili huu. Kwa hiyo mimi nitakachoweza kusema ni kwamba mabeki wa Tanzania wa NBC Premier League, mabeki watakao kwenda kumkaba kwenye CAF Champions League, aibu wataona wao.
Wanasema anatumia miguu miwili yote, kulia na kushoto.
Yaani huyu jamaa ukimpa kulia kama kushoto, kushoto kama kulia, anapiga vichwa, anafunga hadi kwa bega. Kwa sababu ukiangalia katika magoli 20 ambayo ameyafunga, magoli 17 ameyafunga kwa mguu wake wa kulia. Umeelewa vizuri? Magoli mawili amefunga kwa mguu wake wa kushoto, goli moja amefunga kwa kichwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana matumizi mazuri sana ya miguuni. Lakini pia hata ukimpa katika engo ya juu amekuwa mzuri sana. Na kitu ambacho watu wanakuwa wanapata wakati mgumu, urefu aliokuwa nao, magoli yake mengi sana wanamuhofia kufunga akiwa katika kichwa, lakini yeye amekuwa mzuri zaidi kwenye miguu yake na kuweza kutupia. Ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kuhold, kuweza kupunguza pressure kuanzia eneo la kushambulia. Kwa hiyo anapokuwa na uwezo wa kukaa na mpira katika eneo la mwisho, tafsiri yake ni kwamba ulinzi wake unakuwa katika mkubwa zaidi. Kwa hiyo kwa Ibrahim Toure huyu, mimi kwa kweli sina mashaka katika eneo hilo. Tema mate chini, bonge la striker. Lakini ukija kumwangalia mchezaji mwingine ambaye wameweza kumhusisha, unakwenda kwa Albert ambaye kutokea pale nchini Zambia. Albert bwana, huyu ni MVP wa pale Zambia. Huyu jamaa ni winga kutokea upande wa kushoto, lakini ana uwezo wa kupelekea upande wa kulia, lakini pia ana spidi, lakini pia ana uwezo wa kukokota mpira umbali mrefu. Tafsiri yake ni kwamba no Pacome no problem. Umeelewa vizuri? Wakati huo kumbuka kwamba huyu jamaa anaweza kupima umri kwa kiwango kikubwa zaidi. Tafsiri yake ni kwamba kama wewe ukiwa umri wako wa mashaka mashaka, yale yale ya Tuisila Kisinda ya Young Africa yatakwenda kutokea kwa upande wake, na watu watakwenda kuona kwamba namna gani Young Africans wamefanya ukatili. Watu wanaweza kaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini kwa usajili ambao wameufanya Young Africans, mimi nimependa kwamba watu ambao wamewadhani ndio wamekuja tofauti, alafu wakija kukliki kwenye kikosi, hapo ndipo utaenda kuona kwamba wanasema what a leadership. Sasa hapo unasema sio what a player, what a leadership, ambao Engineer Hersi anakwenda kupata bless nyingi sana kupitia hiki ambacho ameweza kukifanya. Auzen Zakwen Auzen Zakwen naye pia huyu ni bonge moja la player, ni mchezaji mwenye asili ya Komoro ambaye amezaliwa nchini Ufaransa na amekulia pale, amesoma katika academy ya Olympique Marseille.
Zake zimekaje?
Ni academy kubwa sana ya soka, imewatoa manguli wengi sana wa soka. Lakini pia huyu mwamba yeye pia amekipiga sana pale nchini Saudia pale. Amefanya mambo makubwa sana. Ni bonge moja la kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kutokea upande wa kulia, ana uwezo wa kutokea upande wa kushoto. Sasa huyu ukisema kwamba huyu ni pacha wa Pacome, utakuwa umefanya jambo mujarabu kabisa. Ni bonge moja la kiungo mshambuliaji.
Yaani wale mabeki wa pembeni kazi wanayo, tabu wanayo. Yuko vizuri sana kwenye accurate pass, anapiga pasi za mwisho kwa ufasaha wa hali ya juu. Yuko vizuri kwenye kukaa kama center forward, anaweza kukaa katikati akacheza kama namba 9, anaweza akacheza kama namba 10, anaweza kucheza 11, anaweza kucheza namba 7. Na ukiangalia katika utoto wake alikuwa akicheza kama beki namba 2. Lakini baadaye alipokuwa anatumikia pale Olympique Marseille, alipofika under 17, kocha alianza kumuintroduce kucheza kama kiungo wa mbele, akaanza kucheza nafasi ya juu. Kwa hiyo unakwenda kuona namna gani kwamba Young Africans kwa sasa wanafanya kitu kikubwa zaidi, na yote katika yote Young Africans wao wanakwenda kulei katika project ambayo wanayo kwa sasa hivi. Yanga School Soccer imekuwa ni project ambayo unaona kabisa inaanza kuota mizizi. Wanaanza kuweka watu ambao wapo vizuri katika senior team ambao wanakwenda kuwa na msaada kwa vijana ambao wapo katika academy ya Yanga School Soccer. Kwa hiyo unakwenda kuona kabisa kwamba hata wale ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu Manqoba Mngqithi ambaye yeye kama kocha mkuu, kuna wale wengine ambao wapo katika Yanga B, wapo katika under 17, umeelewa vizuri, na wale ambao wapo katika academy ya Young Africans, Yanga School Soccer. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba ni project ambayo inakuwa ina linki. Kwa hiyo Yanga walichokifanya msimu huu ni kutengeneza project ambayo inakwenda kuzungumza lugha moja kuanzia from the grassroots hadi kwenye senior team, kwamba wanapoanza watoto, wanapokuwa, wanapoenda under 12, under 17, under 20 hadi kufikia kwenye senior team, ni kwamba iwe ni kitu ambacho kina grow. Kwa hiyo na Yanga ndicho ambacho wameweza kukiangalia kwa sasa. Sasa wakati mwingine wanasema kwamba unapofanya sajili, kama unafanya usajili au hata katika maisha tu, ukifanya jambo lile lile kwa staili ile ile, tegemea kupata matokeo yale yale. Ukitaka kupata matokeo tofauti, fanya jambo lile lile kwa staili tofauti ili uweze kupata matokeo tofauti. Watu wanarei kwamba Young Africans kwa nini hawajasajili wachezaji ambao tunawafahamu? Umeelewa vizuri? Na wengine waadiliki kuwataja wakina Jean Claude Girumugisha, wengine wanaenda Peter Shalulile, umeelewa vizuri? Wanaenda wanawataja wachezaji wengi ambao wanafahamika, washakuja Tanzania, washakutana nao kwenye Champions, washakutana kwenye Confederation Cup. Umeona bwana, wanataka hao. Lakini kumbe engineer yeye anawaza tofauti. Anasema think out of the box. Alichokifanya yeye ni kwamba nikifanya jambo lile lile kwa staili ile ile nitapata matokeo yale yale. Nimetry mara ya kwanza nimefanikiwa kwenda robo finali, nikatry mara ya pili nikaishia makundi, nikatry mara ya tatu nikaishia makundi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa safari hii nikifanya vile vile matokeo yatakuja yale yale. Ili nikwende tofauti lazima nifanye tofauti katika jambo lile lile ili niweze kupata matokeo ya tofauti. Kwa hiyo engineer alichokifanya yeye ni kwamba ameweza kuapply kitu cha tofauti. Msiwe wana Yanga, wanasoka, wadau, msijifanye mna uchungu na Yanga, mna uchungu sana na matokeo ya Yanga kuliko engineer, kuliko viongozi ambao wako pale kwa ajili ya kuisaidia Yanga iweze kupata matokeo. Yaani nyewe msije kama mna uchungu sana kuliko wao, kwa sababu wenyewe pia wao bless yao kubwa ni kuhakikisha Yanga inafanya vizuri. Kwa siamini katika hilo kwamba engineer afanye kitu kwa ajili ya kufeli, hali ya kuwa sasa hivi wanakaribia kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hii inawezekana ikawa sehemu yake yeye kujiweka sawa sawa kuelekea katika uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo siamini kwamba akafanya uchaguzi wenye usajili wenye blunder. Yaani hicho kitu ni kwangu mimi ni kigumu sana kuweza kukiamini. Kwa hiyo watu ambao wanajaribu kuwa doubt katika hilo, mimi naamini kwamba wao wakae pembeni waseme kwamba time will tell. Umeelewa vizuri? Muda ni wakili mzuri sana. Wausubiri muda useme, wasinene wakamala. Muda ukishaongea ndio wataamini kwamba kilichofanyika Young Africans ni blunder au walikuwa wako sahihi kuweza kusajili usajili huu ambao wanauona kwa sasa hivi. Kwa sababu mimi nikimwangalia mtu kama Zakwen, nikimwangalia mtu kama Ibrahima Toure, nikimwangalia mtu kama Chuga Boy, unaona kabisa kwamba mbona Young Africans kuna kitu fulani ambacho wanajaribu kukitengeneza kwa sasa hivi. Lakini kizuri na kikubwa zaidi, kuna wachezaji wazawa ambao hawa wanasema kwamba kijiji bila wazee hakiwezi kwenda. Unamzungumzia mtu kama Bakari Salum Sure Boy, yupo Young Africans. Unapomzungumzia mtu kama Mudathir Yahya Abbas, unapomzungumzia mtu kama Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, umeelewa vizuri. Dennis Nkane aliondolewa, leo amerudishwa tena kwenye kikosi. Tafsiri yake ni nini? Kwamba Wanahitaji kutengeneza tamaduni ya Young Africans ambayo sasa hii tamaduni wachezaji lazima waweze kuijua na waweze kuinduce kwa watu wengine, waweze kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo licha ya kwamba wanafanya selection ya sajili mpya, lakini unaona kabisa kwamba ile backbone ya timu bado ipo. Ukimzungumzia mtu kama Mudathiri, ukimzungumzia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ukimzungumzia mtu kama Duke Abuya, ameingia Duke lakini kwa sasa hivi ameshakuwa ndio backbone kwenye timu na bado yupo ndani ya Young Africans. Kwa hiyo ina maana kwamba katika sajili ambazo wanazifanya, wanafanya sajili wakiwa katika umakini mkubwa. Mimi binafsi kwa uelewa niliokuwa nao, umeona, kwa uelewa niliokuwa nao na kwa nafasi ambayo niliokuwa nayo na mpira jinsi ninavyoujua, siamini hata mara moja kwamba injinia yuko tayari kujiferisha ili aweze kuona kwamba ameweza kufanya makosa. Ila injinia naamini kwamba anahitaji kuweza kusogea mbele ili aweze kuweka CV nzuri kwa upande wake ambayo inaweza ikamsaidia zaidi katika maisha yake ya soka, kwa sababu siamini kama injinia ndoto yake ni kuishia kuwa rais wa Young Africans. Naamini kwamba injinia ana safari ndefu zaidi kwenye soka. Aidha aweze kuingia katika ngazi ya FIFA, ngazi ya CAF na kuendelea. Kwa hiyo siamini kama anaweza kufanya kitu ambacho kikaishia hapa ambapo alipoishia. Naamini kwamba anahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo hata sajili ambayo ameifanya, mimi nakuwa mchambuzi wa kwanza kuamini kwamba ni sajili bora, kwa sababu amesha ni prove right alipomleta Maxi Mpia Nzengeli, amekliki na amekuwa gumzo ndani ya Young Africans. Fiston Kalala Mayele naye pia kadhalika, wachezaji ambao watu hatukuweza kuwazungumzia, hatukuwahi kuwajua na wameweza kufanya hivyo, na ndivyo inavyotakiwa. Yaani wewe unakuwa kiongozi wa klabu alafu unafanya kitu ambacho mtu ana expect kwamba atafanya hivyo afu anafanya vile vile. Kiongozi mzuri anafanya unexpected thing. Fanya kitu ambacho watu hawezi kukifikiria, na iwezekane kwamba wewe kweli huyu jamaa huyu exception wanasema huyu ni exceptional. Kwa hiki alichokifanya ni kitu ambacho yuko unique. Umeelewa? Na engineer ndicho ambacho anakifanya. Nyie mnataka mimi niende kwa Gilimugisha, sasa mimi siendi kwa Gilimugisha, naenda kwa Sheikh Ibrahima Toure, namleta. Watu wanaanza kupiga kelele, oh, Ibrahim Toure katoka wapi? Kafanya nini? Akwambia shambuliaji refu kuliko goli. Si walikuwa wanasema yule, sasa huyu refu kuliko goli, alafu pia yeye akienda kwenye lile goli, yeye aruki. Yeye anasimama tu anagusa mwamba, anabainama kidogo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye ndo alichokifanya hicho ndani ya Young Africans. Kwa hiyo mimi siamini kwamba ameweza kufanya makosa katika usajili huu, ila ninachokiamini mimi kwamba yuko smart na alichokifanya anakijua amekifanya, na akikosea mimi nitakuwa kwanza kusema kwamba bwana, usmart wako hapo uliteleza. Lakini katika hiki mimi nimempongeza kwa sababu angekuwa na pressure ya kusajili kama vile watu wanavyoongea, basi angeenda kusajili wale ambao tunawajua. Lakini anaonekana kwamba amekaa katika comfort yake, ameruhusu akili yake ifanye kazi, maarifa yake aweze kuamua na kuweza kufanya hiki ambacho ameweza kukifanya. Utatu Mtakatifu uliotangazwa usiku wa jana umewafanya watu hatujalala usiku kwa usiku tunatafuta taarifa, ndicho ambacho ameweza kukitoa. Kwa hiyo katika hiki mimi sina doubt, sina maswali. Yote katika yote nitawaambia tu Young Africans, what a player, what a kit. Wamefanya kitu kikubwa sana. Ukiangalia hata kit ambayo wametambulishia wachezaji, jezi za kwenda, zile jezi mwanangu. Yeah. Bahati mbaya tu mimi sio mshabiki wa Yanga.
Ungeinunua.
Ile ningekuwa nayo. Unafikiri mwanangu? Jezi zimenyoka, jezi zimeenda shule, wameweza kutambulishia wachezaji pale. Sasa zile ni jezi kwa ajili ya utambulisho, ni jezi kwa ajili ya mazoezi. Jezi za mechi zitakuwaje? Umeelewa vizuri? What a kit. Hiyo naongeza mimi, what a kit.
Swali lingine lipo katika upande wa huyu Toure. Ni mbadala sahihi wa Dube?
Ukiangalia kwa Toure utasema kwamba huyu ni zaidi ya Dube, kwa maana ya kwamba huyu ni poacher striker. Kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza kucheza kwenye nyakati za fursa, ingawaje ana vitu vya kuweza kuweka miguuni mwake na kukaa na mpira, ana nguvu, umeelewa vizuri, lakini pia ana kasi, lakini pia ni finisher mzuri. Kwa hiyo ukimwangalia mtu ambaye anaweza kumaliza msimu kwa ligi kama ya Saudia kwa goli 19 plus, tafsiri yake ni kwamba huyu mtu yuko vizuri katika eneo la kuweza kufumania nyavu.